Wakulima na wafanyabiashara wa mahindi huko mkoani Songwe ambao wao wameiomba serikali kuhakikisha upatikanaji wa vifungashio vinavyotolewa na Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA kwa ajili ya upimaji wa mazao yao sokoni, kama anavyotueleza Joyce Lianda.
Wakulima hao na wafanyabiashara ambao tayari wamekwisha peleka mazao yao katika kituo hiki cha Kakozi kilichopo wilaya ya Momba wanadai kwamba hawanufaiki na bei elekezi ya shilingi 700 kwa kilo kutokana na wao kutumia muda mrefu wakiwa eneo hilo, jambo ambalo linadaiwa kuongeza gharama za maisha.
Mimi nimeleta mahindi hapa katika kituo hiki, lakini mahindi yako kwenye jua, yanaungua na jua. Changamoto naambiwa kwamba mifuko imeisha, haipo. Kwa hiyo hadi najiuliza ni kwa nini nilileta mzigo hapa, bora ningeuzia kijijini kwa bei ndogo, kwa sababu nimekaa hapa, hela ya kula sina, mzigo uko kwenye jua na mifuko haipo, sijui kinachoendelea. Na wakati huo nimeingia gharama kubwa zaidi ya milioni 1 kuleta mzigo hapa.
Kwa hiyo hili ni tatizo, tunashindwa kwenda na mzunguko wa biashara na mitaji yetu ni midogo, tunakopa kwenye mabenki na mabenki yanahitaji marejesho. Kama uko hapa zaidi ya mwezi umeshusha mzigo, hujalipwa, unategemea marejesho unayalipaje? Kwa hiyo changamoto kubwa hapa ni mifuko na ulipaji, tulipwe kwa wakati.
Sasa ni changamoto kubwa sana. Inawakosti watu kuja kila siku na kurudi, kuja na kurudi. Kwa hiyo unakuta hata ile bei ambayo serikali imetangaza wala mkulima hafaidiki nayo wala mfanyabiashara mdogo mdogo hafaidiki nayo.
Kitu hicho kwa kweli kinatuumiza sisi wakulima. Tunamuomba Mama Samia atuonee huruma sisi wakulima wadogo wadogo, wanawake wenzake. Tumekaa zaidi hapa, tunamalizia mwezi saizi. Ni kwenda na kurudi, gharama za hapa maisha ni magumu. Tunalala gesti, siku zingine turudi Mlowo, yani ni hivyo hivyo, yani toka tumekuja ni kila siku tunahudhuriaga. Kwa hiyo tumeishiwa, tumahindi wenyewe tumeleta ni kidogo tu, yawezekana tukaishia huku huku, hela zote zikaishia hapa.
Kwa kulitoa gunia moja kulipeleka sehemu ya mzani pale, tunabebea kuanzia 1000 kwenda mbele, inakuwa inafika hadi 2000 kutokana na umbali unapokuwa. Tunamuelekeza kabisa mteja hapo ulipoweka shilingi 1000, likisogea pale mbele 1500, likifika pale 2000.
Kwa upande wake meneja wa NFRA kanda ya Songwe Geoffrey Rupenza amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo ya vifungashio, akidai kwamba imechagizwa na ongezeko la mahindi kutoka tani 400 zilizokuwa zikipokelewa kwa siku hadi zaidi ya tani 1000 zinazopokelewa kwa sasa. Lakini hata hivyo amedai kwamba changamoto hizo zinaendelea kutatuliwa. Joyce Lianda, Azam News, Songwe.